Naomba unisaidie, niko huku side za sijui Hamisi Musayati, ni mbali na Riyadh, sijui hata nitatoka vipi. Naogopa kukimbia nitashikwa. Hello? Naomba unisaidie, niko huku side za sijui Hamisi Musayati, ni mbali na Riyadh, sijui hata nitatoka vipi. Naogopa kukimbia nitashikwa.
Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Kuna huyu mwanadada anaitwa Christine, anatoka sehemu Kenya. Hiyo place yenye anatoka ndo nimesahau, but anatokea Kenya guys. Amesafirishwa na ofisi inayoita Shanawa International Agency. Ndio hiyo hapo inajionyesha, inajitanga Shanawa International Agency. Ajenti wake aliyemsafirisha anajiita Joseph, na huyo mwanadada mwenyewe ako Kamisi Msayati, Kamisi Musayati. Guys, kutoka place yenye huyu mwanadada yuko, yani kutoka hapa Riyadh mpaka kufikia place yenye yuko ni 17 hours. Wakati akienda huko hakupelekwa tena ofisi, alipandishwa basi 17 hours from here to there. Guys, huyu mwanadada anateseka, huyu mwanadada anateseka. Nitaweka picha yake hapa. Huyu mwanadada anateseka tokea tangu akuje hapa, hajamaliza hata mwezi. Kwa hivyo hajapata hata tuseme ni mshahara wa hapa. Unaona venye anaongea, anatetemeka, anatetemeka. Guys, huyo mwanadada tokea akuje hapo, Anaishi na kubwa na maji. Tena hizo kubwa anazipewa usiku akienda akilala. Maji yenyewe ya kunywa yamefichwa, funguo ya fridge iko na huyo mama, anakunywa maji ya tap. Guys, vile mnavyojua H. pylori venye imezunguka hapa Saudi Arabia, msichana anakunywa maji. Basi hata hiyo ya kunywa hiyo maji si shida. Ako na 3 days bila kula. Ako na 3 days bila kula chochote. Akiongea analia. Voice zake zingine hata sijaziweka, analia. Guys, akiongea analia kwa sababu anasikia njaa, but hakuna chakula. Na huyo mama ni matusi kwenda mbele sasa. Ndo anamutukana, akimutusi anamwambia mafi maktaba, mafi yake, mafi fulus. Mafi maktaba, mafi yake, mafi fulus. Adintimut. Huyu msichana hajamaliza hata mwezi, usisahau. Na Joseph ushamgonganisha block, ushampiga block. Msichana hata hajamaliza. Tungesema at least amekaa huku 3 month, 4 month, 5 month, ungesema ashaepukana na ofisi ya hapa. Huyu msichana hata bado hajamaliza hata miezi miwili, umempiga block. Unataka kufie huko aliwe na umbwa, atupe aliwe na umbwa. Kwa sababu jiulize kama huko mahali kutoka hapa mpaka huko ni 70, ni mahali kwenye kuna kaji, ni mahali kwenye kuna kaji, ni mahali kwenye kuna fanana aje? I wish ningepata picha ya huyu nyang'au anajiita Agent. Yaani ushampiga block, ushamramba block. Iliweje ndipo? Iliweje ndipo? Mamake tokea tangu juzi ni mgonjwa, analia kwa sababu ya mwanawe. Hata hiyo voice alifaa huwa anafanya kutumiwa credit na dadake. Una imagine tokea tangu aende huko dadake ndo mwenye anamutumia credit kwa M-Pesa. Alinyima wifi, hata hiyo simu ni kujificha anaiongelelea chooni, but akikutwa nayo ni kupokonywa anapokonywa. Unataka kufie huko? Huyo ni mtu mzuri kweli? Hakuna chakula, hakuna ofisi, eh? Hakuna chakula, hakuna ofisi, hakuna wifi, hakuna simu. Babangu, unaelezewa kwamba msichana anateseka, akakulilia kwamba mimi nateseka, ukamupiga buloko. Hivi angekupigia simu akwambie mimi nala kuku huku nachoma kuku, mimi mwenyewe ndo najichomea kuku nusu nikikula, ungempiga block? Ungempiga buloko. Mbona nyinyi maagent saa zingine wao mnakuanga na roho za umbwa hivi? Hamjui hawa mnaowasafiri ama kwa vile venye hata tukiteseka huko hata nchi ya Kenya hakuna vile venye natusaidia. Pia nyinyi nanyi mnatuleta huku sasa ni kutuza, mmetuza huku kwa nchi za utuma, tukuje tuuawe watoto waendelee kubakia yatima. Ndio vipi sasa? Kwa kweli hii inahuzunisha. Huyu msichana anateseka. Una imagine 3 days bila kula. Si kwamba eti amefunga juu ametaka. Hakuna anything. Huyo dadake akisema akose tu pesa ya M-Pesa, msichana ndo ameenda. Tuseme kitu chochote tukitokea hiyo simu yake basi iwe hata ndo hiyo M-Pesa ikiwekewa credit haifanyi, hivyo ndo ameenda. Na mwanamke ndo anamwambia hakuna ofisi na hakuna mshahara, hakuna intaneti. Agent ashamblock. Bora yeye ashachukua vipesa, inshallah hiyo banki uliweka hiyo pesa ishike moto zungu hata hizo zako. Bora shakula tayari pesa uliotumiwa na Mwarabu. Basi umeridhika babangu. Si una watoto? We si mwanaume, mjulisi wako sunutia kwa wanawake, utakuja kulipwa. Guys, nitaweka hiyo picha ya huyo msichana hapa. Kila mwenye alisoma naye, nahitaji picha ya huyo Musenge. Nahitaji picha ya huyo Musenge. Tusaidie huyu msichana atoke huko mahali kwenye yuko, kwa sababu atakufia huko guys. Huko ni mahali kwenye ni desert. Huyu msichana atakufa. Huyu msichana atakufa guys, atakufa. Msichana mrembo sana, a very beautiful lady, kisichana kirembo sana. Hao wengine ndio kina nani? Unasafirisha msichana once amekuja amekulilia shida, unamblock. Ndipo unataka kasafirishwa akasaidiwe na kina nani? Ndipo sasa mbingu zishuke, ha? Ama malaika waende wakamtoe huku? Hakuna vile venye atatoka, ni wewe, kwa sababu huyo Mwarabu hawezi akaweka mafuta ya 17 hours mpaka Riyadh arudi tena 17 hours, no way. Na huyo bosi wake ako very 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 rude. Ni yule mama mwenye hata hujamalizia shakutusi. Huyo mama ni muuaji guys, ni muuaji kwa sababu hata sauti yake venye anaongea, huo mungurumo, ukiwa hauna ile roho ngumu hauwezi hata kuongea naye. Alafu ndo agent ushamgonganisha block mama, mtoto wenyewe atakufia huku baba. Kuwa na imani wewe. Musisahau kuna nyuki. Musisahau muko na watoto munawazaa nyinyi. Tesa mwana wa mwenzio, lakini wewe utakuja kutesewa ukiwa bado uko hai. Guys, nitaweka picha ya msichana hapa. Please, kama ulisoma naye ama unamjua, tunahitaji kumupata huyo agent juu hata mimi nilimtext hajanijibu. Bora tu waone namba inatoka Saudi, Hajibu juu kwa chakula kona, kwa meza kona chakula, kona kila kitu, anashiba. Ana shida gani? Babangu, saidia huyo msichana arudi Kenya akiwa salama. Saidia huyu dada arudishwe Kenya, mamake asikufe kwa sababu ya pressure ya mtoto wake, na ni wewe ulimsafirisha. Ukikuwa unamjua muniambie ofisi ya huyu mzee iko wapi, kwa sababu anasafirisha watu na kuwasaidia hawasaidii, anasafirisha watu na kuwasaidia hata wasaidii. Guys, tushikaneni mikono tusaidie huyu mwanadada kabla hajakufa. Analia njaa, analia njaa. Ukiwa ulipata mahali pazuri unakula unashiba, piga magoti umwambie asante. Kuna watu huko nje wanateseka